إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. نعوذ بالله من البدع والضلالات والنيران. اللهم آمين. أحبة وأحباب رسول الله، أولا أوصي نفسي بتقوى الله عز وجل، وأوصيكم بذلك أيضا من حيث يقول الله تبارك وتعالى ويحثنا على ذلك، يقول: إن للمتقين مفازا. وقال أيضا: ومن يتق الله يجعل له مخرجا. عباد الله، أما اليوم سنتكلم عن حق رسول الله صلى الله عليه وسلم. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, vile vile naihusia nafsi yangu pamoja na kuwahusia ninyi katika jambo la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwani mafanikio yetu sisi yako katika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwani Allah subhanahu wa ta'ala anasema inna lilmuttaqina mafazan, hakika kwa wacha Mungu tu ndiko ufaulu unapatikana. Manake kinyume na hivyo hakuna mafanikio, hakuna atakaye faulu illa bitaqwa Allahi azza wa jalla, isipokuwa kwa kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu yangu Muislamu, katika siku yetu hii katika msikiti huu Masjid Noor, tutazungumzia haqu Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, haki ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na hii haki manake ni kile ambacho anastahiki Mtume sallallahu alayhi wasallam kufanyiwa. Yani sisi tunatakiwa tumfanyie Mtume sallallahu alaihi wasallam, tumtendee haki. Na hii haki sio kwamba imependekezwa na watu, hii ni haki ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameiweka, na kwamba kumtendea Mtume sallallahu alaihi wasallam haki ni katika amri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ni katika toa ya kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ni katika kutekeleza maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo haki ya Mtume sallallahu alayhi wasallama a'dhamu huquqi al-makhluqin, yani ni kubwa ya haki za viumbe. Yani viumbe wanayo haki, wako watu wana haki kwa watu wengine. Kwa mfano, baba yako ana haki, mama yako ana haki, mtendee. Watoto wana haki, watendee.
Mke wako ana haki za kumtendea, na wengineo wana haki, jirani na wengineo wanaofuatia wana haki, na hata viongozi wana haki katika kuwatendea. Lakini haki ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni a'dham, yenyewe iko juu zaidi kuliko haki zingine zote, kuliko watu wengine ambao wanatakiwa kutendewa haki. Baada ya haki ya Allah subhanahu wa ta'ala, inayofuatia ni haki ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Baada ya kuwa sisi tumetenda haki ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, wama khalaqtu ljinna wal insa illa liya'budun, sikuumba majini na watu isipokuwa waniabudu. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, la haqa a'dham, hakuna haki ambayo ni kubwa zaidi min haqqi al-makhluqin, katika haki za viumbe, ala haqi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, kuliko haki ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo bila shaka tunapaswa kuwa na taasub ya kumpenda Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na Allah subhanahu wa ta'ala anasema, inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira litu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu. Hakika sisi tumekutuma wewe Muhammad shahidan, uwe ni shahidi. Na Mtume sallallahu alayhi wasallama atakuwa shahidi katika umma zilizopita, atakuwa ni shahidi kwa manabii, atakuwa ni shahidi kwa umma wake siku ya Kiyama. Lakini pia awe ni shahidi katika watu wenye kuonyesha mfano wa maisha, katika watu wanaoigwa katika maisha haya. Wa mubashiran, na aliyekuwa wewe ndio mwenye kutoa bishara ya kuwabashiria watu matendo gani wakiyafanya watakwenda peponi, amali zipi ambazo wakizifanya wanadamu zitawapeleka peponi, wape bishara njema watu hao. Wanadhiran, na wewe ni muonyaji, unawaonya watu, unawakanya watu na yale ambayo yatawapeleka motoni ili waweze kuyaepuka. Tumekutuma litu'minu billahi, ili ninyi mumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa rasulihi, na mumwamini mtume wake. Kwa hiyo yakupaswa muamini Allah Subhanahu wa Ta'ala, na katika nguzo za imani al-imanu billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi, kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuamini malaika, kuamini vitabu, kuamini mitume, na katika hao mitume na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yumo. Malaki ambaye hatomwamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na mitume wengine, huyu la yakunu musliman, hawezi akawa ni Muislamu. Wala yakunu mu'minan, wala hawezi kuwa ni muumini hata tu'mina birasulillah sallallahu alayhi wasallam, mpaka umwamini mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam. Vile vile Allah subhanahu wa ta'ala akasema watu'azziruhu, na muweze kumfanya mtume sallallahu alayhi wasallama yeye ndiyo wa juu, ndiyo anayetakiwa kutangaa kuliko watu wote, kuliko viumbe wengine wote. Mtume sallallahu alaihi wasallam awe juu. Watuwaqiruhu, na mpe heshima yake, mheshimu mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hili la kumtendea haki mtume sallallahu alaihi wasallam katika aya hii ya sura al-Fath, aya 8 mpaka ya 9, ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa wewe ambaye ni muumini, kwa wewe ambaye ni Muislamu. Unapaswa kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, unapaswa kumwamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Miongoni mwa haki za Mtume sallallahu alayhi wasallama, yajibu taqdimu mahabbati rasuli sallallahu alayhi wasallama ala mahabbati jami'i nnasi hatta ala nafsi walwalad walwalid. Anasema miongoni mwa haki za Mtume sallallahu alayhi wasallama ni kutanguliza, ni wajibu kutanguliza mahaba, mapenzi ya kumpenda Mtume. Mapenzi yako ya kumpenda Mtume yanatakiwa yawe juu, yatangulie mapenzi ya wote katika wanadamu, hata nafsi yako mwenyewe. Usiipende nafsi yako kuliko unavyompenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtoto wako usimpende kuliko unavyompenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mzazi wako usimpende kuliko unavyompenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Siku moja Umar bin Khattab alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba mimi nakupenda kuliko kila kitu isipokuwa nafsi yako, isipokuwa nafsi yangu. Yaani nafsi yangu naipenda kuliko wewe, lakini vingine vyote, baba, watoto, mke, wanyama, nini, natanguliza mapenzi na kupenda wewe kuliko. Mtume akamwambia, la ya Umar, hapo hujafikia kwenye kiwango cha kunipenda, hujafikia kiwango cha imani. Mpaka alipomwambia kwamba nakupenda sasa hivi, nakupenda kuliko nafsi yangu na kuliko kila kitu, akamwambia alana ya Umar, sasa Umar, imani yako ndiyo imekaa sawa sawa. Kuna watu walikuwa hawalali, hapati usingizi bila kumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam, mpaka akamuone Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiyo anaweza kurudi nyumbani akalale akapate usingizi. Hawa ni watu ambao walikuwa wanampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini imekuja katika hadithi sahihi inda al-Bukhari wa Muslim, katika Bukhari na Muslim, ana Anas ibn Malik radhiyallahu anhu, Anas ibn Malik anasimulia anasema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min waladihi wa walidihi wan nasi ajma'in. Kwamba Mtume mwenyewe anasema la yu'minu ahadukum, hawi mmoja wenu ni mwenye kuamini, hawi mmoja wenu ni mwenye imani ya kisawasawa, imani ya kikweli kweli, hata akuna, mpaka mimi Muhammadi niwe kwake yeye ahabba ilaihi, ninapendeza zaidi kuliko, niwe napendeza kuliko. Akasema min waladihi, kuliko mtoto wako unayempenda. Kwa sababu watu wengi huwa wanasukumwa na mapenzi ya watoto mpaka hata kufanya biashara za haramu, hata kufanya utapeli kwa ajili ya watoto, na pamoja na kwamba kuna katazo la Mtume sallallahu alayhi wasallama, lakini kwa sababu ya kuwapenda watoto akafanya jambo, au kwa sababu ya mzazi wa walidihi, na mzazi wake awe ni mama awe ni baba, lakini ni mzazi. Mapenzi yako ya kumpenda mzazi isikufanye ukatanguliza kauli ya mzazi wako, hukumu ya mzazi wako kuliko hukumu ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wanasi ajma'in, akasema na watu wote pamoja na wewe mwenyewe. Kwa hiyo usifanye mambo kwa kuitekelezea nafsi yako, wewe utakuwa huna mapenzi na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mpaka hata nafsi yako yenyewe uikhalifu, uende kinyume kwamba hichi nachotaka kukifanya nafsi yangu inakipenda, lakini je, Mtume anakipenda? Hata akuna ahabba ilaihi min waladihi wa walidihi wanasi ajma'in, na watu wote.
Hayo ndio mapenzi ambayo ni ya kumpenda Mtume kindakindaki, kumpenda Mtume kikweli kweli, kuwa na taasubi ya kumpenda Mtume sallallahu alayhi wasallama kuliko mtu yoyote awaye atakayekuwa, hata kama akawa ni shekhe wako. Leo kuna watu akitajwa shekhe wake moyo wake unasisimuka, ngozi inasisimuka, lakini anatajiwa maneno ya Mtume. Mtume amesema, ngozi imetulia tu, moyo hautaharaki. Amemfanya shekhe wake kama nabii na zaidi ya nabii, na anamtetea, anamlinda kwa kila hali yoyote ile, lakini hayuko tayari kusisimukwa kwa kutajwa Mtume sallallahu alayhi wasallama, kwa kutajwa hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallama. Angalia Abdullah ibn Abbas radhiallahu anhuma, siku moja anawaambia watu kufanya ibada ya tamattu. Tamattu ni kuunganisha ibada ya hija na umra kwa wakati mmoja. Anawaamrisha watu kufanya hivyo, akaambiwa Amirul Mu'minin Umar bin Khattab na Abubakari wamekataza watu kufanya ibada zote kwa pamoja, watenganishe ibada ya hija kwa wakati wake na ibada ya umra wakati wake. Na hao masahaba walikuwa wanafanya hivi ili mji wa ili Alkaaba pale isibakie bila watu wanaokuja kufanya ibada pale, wakiwa wanaunganisha ibada ya hija na umra wanaondoka, nyumba ile haitembelewi. Wakaona kwamba watenganishe ibada hizi, kila ibada ijitegemee, hija kivyake, wakati wa umra wafanye ibada ya umra. Yeye anawaamrisha watu kwa mujibu wa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba tamatu inafaa kuunganisha. Wao wanawaambia Umar kasema, Abubakar kasema, akawaambia aqulu lakum yushiku an tanzila alaykum an tanzila minas samai alaykum hijaratun, kwamba inashakiwa kushuka kutoka mbinguni mawe yatakayowapiga piga. Kwa sababu gani? Aqulu lakum qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam wa taquluna qala Abu Bakar wa Umar. Mimi nawaambia amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ninyi mnasema amesema Abu Bakar na Umar. Angalia sahaba huyo alivyokuwa na taasubi na Mtume sallallahu alayhi wasallam, hata kama hao ni maswahaba wakubwa, na haikuwa kwamba anawajeruhi, kwani hao wana tazkia ya Mtume sallallahu alayhi wasallama, alaikum bisunnati wa sunnati alkhulafai rashidin. Lakini yeye alikuwa na taasubi ya kwamba watu wasiache maneno ya Mtume kwa sababu ya yeyote yule atakayekuwa. Haki ya Mtume sallallahu alayhi wasallama iko juu. Msikilizeni Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, mahaba ya kumpenda Mtume sallallahu alayhi wasallama ndiyo ambayo yanatakiwa kutangulizwa, yapewe kipaumbele, na mtu anatakiwa azidishe mapenzi yake katika mambo yote ya maisha yake, ampende Mtume sallallahu alaihi wasallama na alifanye lile ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallama analitaka na analipenda. Aqulu qawli hadha astaghfirullah alazim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama, amma ba'd. Yaqulu sallallahu alayhi wa sallama, man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa raddun. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, yeyote atakayefanya amali ambayo haina amri yetu, basi amali hiyo ni yenye kurudishwa kwake yeye mtu huyo aliyeifanya. Kwa maana ya kwamba Muislamu anatakiwa amali yoyote anayoifanya aifanye amali ile ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam ameamrisha, Mtume sallallahu alayhi wasallam ameiridhia, Usifanye matendo ambayo hajakuamrisha Mtume sallallahu alayhi wasallam. Usijikurubishe kwa matendo ambayo hajakuamrisha Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lakini miongoni mwa haki za Mtume sallallahu alayhi wasallam, katika haki za Mtume sallallahu alayhi wasallam ni mtu kuitakidi au kuamini kwamba anna hadiya nabii sallallahu alayhi wasallam akmalu min ghairihi, kwamba mwongozo wa Mtume sallallahu alayhi wasallama ndio uliokamilika zaidi kuliko mwongozo wa yoyote yule. Mwongozo wa Mtume sallallahu alayhi wasallama ndio uliokamilika zaidi, wa anna shari'atahu akmalu min ghairiha, na kwamba sheria ya Mtume sallallahu alaihi wasallama ndiyo iliyokamilika kuliko sheria nyingine yoyote ambayo itakayowekwa na wanadamu. Lakini leo watu wanapinga sheria za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kufuata sheria za wanadamu, kwa kufuata haki za wanadamu na kuvunja haki ambazo zinatakiwa kutekelezwa, zile ambazo ni za kisheria, zile ambazo ameziweka Allah Subhanahu wa Ta'ala na ameziweka Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakimuka fima shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadayta wa yusallimu taslima. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, fala wa rabbika, anaapa kwa haki yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anasema fala yu'minuna hatta yuhakimuka, hawawi ni waumini wa kweli mpaka wakufanye wewe ni hakimu. Fima shajara bainahum, katika yale ambayo yanapita kati yao, wanazozana kati yao, mambo yote ya kimaisha, yawe ni ya kiuchumi, yawe ni ya kisiasa, yawe ni ya kindoa, yawe ni ya kijirani, yawe ni ya kimipaka, yawe ni ya kadha wa kadha, katika mambo yakiwa ni madogo au yakiwa ni makubwa. Fala yu'minuna hata yuhakimuka, hawawi ni waumini mpaka wakufanye wewe ni mwamuzi, mpaka wakufanye wewe ni hakimu. Leo umeshindwa kutetea, umeshindwa kumkabidhi Mtume sallallahu alaihi wasallam hata kichwa chako unanyoa unavyotaka. Mtume sallallahu alaihi wasallam anakuta kijana amenyolewa upande, akasema muacheni zote au mnyoeni zote ziwe saizi moja. Ana kunyoa kiduku ni kama kujikurubisha kwa Mungu, ni kama ni sunna muakada, kwamba ni sunna iliyotiliwa mkazo. Ni wangapi leo wanavaa mlegezo na wanaona kuvaa mlegezo kama ni sunna, kama ni sheria, na kuvaa kanzu ni jambo ambalo limepitwa na wakati, ni mambo ya ushamba. Kwa hiyo anaona yeye kuvaa kanzu ni kikwazo, lakini anaswali huku kiuno kiko nje na swala yake haiswihi. Kwa nini usimpende Mtume sallallahu alaihi wasallama mpaka ukamkabidhi mwili wako ufanye kama anavyotaka Mtume sallallahu alaihi wasallam, utekeleze yale anayoyataka Mtume sallallahu alaihi wasallam, mpaka hata mengine ambayo ni makemeo makubwa, kwamba watu watatu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema thalathatu la yukallimuhumullahu yawma alqiyama, watu watatu Mungu hatawasemesha siku ya Kiyama, na watu hao hatawaangalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wana adhabu iumizayo. Akasema mtu wa kwanza almusbilu izarahu, mwenye kurefusha nguo zake zikapita kongo mbili kwenda chini. Huyu ni Mtume sallallahu alayhi wasallama ambaye tunaamrishwa tumpende. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni, sema kuambia ikiwa ninyi mnampenda Mwenyezi Mungu kwa mdomo, tunataka tuone kwa vitendo kama mapenzi yapo kweli. Mfuateni Mtume ndio tutajua kwamba ninyi ni wapenzi kweli. Ninyi ni wapenzi kweli? Kwa sababu mahaba yanajificha kwenye moyo, lakini kwa matendo itadhihirisha kwamba wewe ni mpenzi wa nani.
Bwana, leo kuna watu ni wa Simba ni wa Yanga, wanavaa jezi za Simba na Yanga inapocheza kuonyesha kwamba wewe ni mshabiki kindakindaki, kwamba wewe ni mpenzi ulioathirika. Inakuwaje usiathirike na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Iweje unaona kwamba wewe kumwiga mtume ni ushamba, umepitwa na wakati, lakini kuwaiga wasanii, kuwaiga watu ambao hawaeleweki, mpaka umewakabidhi na vichwa na mwili wako kwamba uwaige wao badala ya kumuiga Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawmal akhir, hakika ninyi mna kiigizo kizuri kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ndugu yangu Muislamu, Mtume hajaletwa tuwe tunamsifu tu, ameletwa tumfuate, tutekeleze yale aliyokuja nayo ili Mwenyezi Mungu atupende. Tumswalie Mtume sallallahu alaihi wasallam, na imeamrishwa hasa katika siku za Ijumaa tukithirisha kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni katika mapenzi ya kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anapotajwa Mtume anasema, albakhilu man dhukirtu indahu falam yusalli alayya, mtu bakhili ni yule ambaye anatajwa mbele yake asiseme Allahumma salli ala Muhammad. Tikisa ulimi wako, sio kupiga makelele. Ulimi utikisike kumtaja, kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fala yu'minuna hata yuhakimuka, hawawi ni waumini wa kweli mpaka wakufanye wewe Mtume ni mwamuzi wa kesi zao, migogoro yao wanapogombana. Na tena ukiwahukumia jambo wasione tabu kwenye nafsi zao, wasione uzito kwenye nafsi zao kutekeleza lile ambalo limesemwa na aya, limesemwa na hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Imamu Abu Hanifa anasema idha sahha alhadithu fahuwa madhhabi, ikiswihi hadithi ya Mtume hayo ndiyo madhehebu yangu, hata kama mimi nimesema kinyume. Tena katika maneno mengine akasema wa idha qultu qawlan yukhalifu kitab Allah wa khabara rasulillahi sallallahu alayhi wasallama faturuku qawli, nitakapokuwa mimi nimesema kauli inaenda kinyume na maneno ya Allah na habari na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallama, faturuku qawli, acheni kauli yangu. Angalia hawa maimamu, watu ambao walikuwa wameshiba kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallama, hawalazimishi watu kufuata kauli zao hata kama zimekwenda kinyume na maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wapenzi wa kweli wa kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika haki za Mtume kumalizia, ad-difa'u ani shari'atihi wa hadiyihi sallallahu alayhi wasallama, ni mtu kutetea sheria ya Mtume sallallahu alayhi wasallama. Uwe mtetezi wa sheria ya Mtume sallallahu alayhi wasallama kwa kadiri ya uwezo uliokuwa nao uliopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, katika elimu au katika mali uliokuwa nayo, kwamba toa mali yako ili kunusuru dini ya Allah, kunusuru dini ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kutetea mwongozo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fikisha maneno ya Mtume. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema balighu anni walau aya, nifikishieni mimi japo kuwa aya moja, nifikishieni japo aya moja tu. Akhi almuslim, ndugu yangu Muislamu, wa ya ukhti almuslima, na wewe binti wa Kiislamu, kutekeleza Uislamu ndio kutekeleza sheria ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndio kumtendea haki Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndio kumuiga Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuwa mtetezi popote ulipo, mtetee Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Acha kumtetea shekhe wako hata kama amepinda, hata kama hayuko kwenye haki. Acha kumtetea washabiki, acha kutetea mpira, acha kutetea watu ambao ni feki.
Wasanii, umekaza misuli, mishipa inakutoka kwa ajili ya Simba na Yanga, lakini haijawahi kukutoka kwa ajili ya kutetea sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na wako wengine ambao hudai wanampenda Mtume kwa msimu, kwa mwaka mara moja. Kweli wewe una mpenzi unayempenda, unampenda kwa mwaka mara moja, ndio unamtumia message kwa mwaka mara moja? Bali mtu ambaye anampenda Mtume kikweli kweli ni yule ambaye pamoja na hayo yote anatekeleza swala tano na kuswali sunna mbalimbali, kwa sababu humo ndani yake kuna kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallama, ambapo hakulazimishi kuwa na msosi, hakulazimishi kuwa na dufu, hakuhitaji gharama zozote. Wewe ukiwa unaswali lazima utamswalia Mtume tu, huwezi kwepa. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Huwezi. Lakini leo nakuta mtu tariku swala haswali, yeye kwa kuibuka tu mara moja akaenda akamswalia Mtume uwanjani, asema asiyempenda asiyemswalia Mtume kwenye uwanja ni kafiri, wakati yeye mwenyewe swala hana, hatekelezi ibada aliyokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anaswali Idi hadi Idi, Ijumaa hadi Ijumaa, na Mtume anasema swallu kama raitumuni uswali, swalini kama mlivyoniona mimi nikiswali. Hivi Mtume alikuwa anaswali Idi hadi Idi, Ijumaa hadi Ijumaa? Ndugu yangu Muislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipewa dini na imekamilika. Na wakati kupewa dini hiyo ilivyokuwa imekamilika, kufanya maulidi haikuwepo katika kipindi hicho, na masahaba waliutekeleza Uislamu na wakaondoka wakiwa ni watu kamili, wakiwa na dini kamili, na wakabashiriwa pepo. Wakabashiriwa pepo. Wako masahaba ambao wamebashiriwa pepo kwa kuitekeleza dini ile ile aliyokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam, na akaiacha Mtume sallallahu alaihi wasallam ikiwa haina viraka viraka, ikiwa ni salama. Haya tuliyoyaweka sisi tukayachomeka hayakuwepo. Ina maana ya kwamba Muislamu ukitekeleza Uislamu aliyokuja nao Mtume wakati ule, wa kutosha wewe kwenda peponi, wa kutosha wewe kuwa Muislamu kamili. Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islama dina. Mungu alisharidhia Uislamu kwa maana umekamilika. Tambihi, hatusemi kwamba mtu akimswalia Mtume akajikusanya kwa mwaka mara moja kwamba ni kafiri au ametoka kwenye Uislamu. Inaonyesha kwamba ana mapenzi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, anampenda Mtume, lakini mapenzi haya sio sahihi, kwa sababu hichi anachokifanya hakukifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mapenzi ya dhati ni kufanya yale aliyoyapenda Mtume sallallahu alaihi wasallam na akayaamrisha. Haya ndiyo haki na ndiyo sawa tuyatekeleze katika maisha yetu, na ndiyo mapenzi ya kweli ya kumpenda Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma ya musarrif al-qulubi sarrif qulubana ala ta'atika, wa ya muqallib al-qulubi thabbit qulubana ala dinika, wa ya muqallib al-qulubi thabbit qulubana ala dinika. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma ighfir lana wal mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat ala haya'i minhum wal amwat برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.